Kujiamini ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Inatuwezesha kuwa na imani na uwezo wetu wenyewe na kuamini kwamba tunaweza kufikia malengo yetu. Jemedari bila silaha ni sawa na mbwa kibogoyo. Vivyo hivyo, maisha bila kujiamini ni kushindwa kutumia upekee wako. Tambua, kuna tofauti kubwa kati ya kujiamini binafsi na kujitumainia mwenyewe. Sizungumzii kujitumainia mwenyewe bali nazungumzia kujiamini, yani kuwa na self confidence. Umuhimu wa kujiamini. Kujiamini hukuwezesha kuchukua hatua. Unapokuwa na kujiamini, una ujasiri wa kuchukua hatua na kujaribu vitu vipya. Unaweza kushinda hofu na wasiwasi unaoweza kukuzuia kufanya mambo ya kusisimua na kufikia mafanikio yako. Kujiamini kunaboresha uhusiano. Unapojiamini unakuwa na uwezo wa kuwasiliana vizuri na wengine. Unajiamini katika kujieleza na kushiriki mawazo yako. Hii inasaidia kujenga uhusiano mzuri na watu wengine na kuwa na mwingiliano mzuri. Kujiamini kunakuza ubunifu. Unapokuwa na kujiamini, unakuwa na ujasiri wa kufikiria nje ya box na kujaribu mambo mapya. Hii inakupa uwezo wa kuonyesha ubunifu wako na kuleta mabadiliko chanya katika maisha yako na jamii inayokuzunguka. Kujiamini kunakupa nguvu ya kujitegemea. Unapojiamini, unakuwa na uwezo wa kujitegemea na kufanya maamuzi yako mwenyewe. Unakuwa na uwezo wa kusimama kwa maoni yako na kufuata ndoto zako bila kujali maoni ya watu wengine. Kujiamini kunakupa furaha na utimilifu. Unapojiamini unakuwa na hisia nzuri juu ya nafsi yako na uwezo wako. Hii inakupa furaha na utimilifu katika maisha yako. Kujiamini kunaweza kukusaidia kufurahia upekee wako. Unaweza kuanza kwa kujitambua na kuthamini vipaji vyako, uwezo na mafanikio yako. Jifunze kujikubali na kuwa na mtazamo chanya juu yako binafsi. Pia, jaribu kujikumbusha mara kwa mara kwamba wewe ni tofauti na hii ni jambo zuri sana. Hakuna mtu mwingine kama wewe duniani. Jipe fursa ya kujielezea na kufuata mambo unayoyapenda bila kujali maoni ya wengine. Unastahili kuishi maisha yako kwa njia ambayo inakufanya ujisikie furaha na kuridhika. Kujiamini pia kuna kusaidia kukabiliana na changamoto na kushinda vizuizi. Unapokuwa na imani na uwezo wako, unaweza kuwa na nguvu ya kukabiliana na hali ngumu na kufikia mafanikio. Kumbuka, kujiamini ni safari ya kujifunza na kukua na inaweza kuchukua muda, lakini kila hatua unayoichukua kuelekea kujiamini zaidi ni hatua kubwa kuelekea furaha na mafanikio. Ulikuwa nami Lillian Listo. Maranatha Camp of Prayer Ministry tunasema maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Barikiwa na tukutane tena wiki ijayo.